Watumishi wa Wizara ya Madini wametakiwa kuwa vinara wa kutangaza mikakati ya wizara hiyo inazosimamia utekelezaji wa sera na mipango inayopelekea kuwepo kwa matokeo chanya katika sekta ya madini nchini. Hayo yamesemwa leo Novemba 28 mwaka 2024 na Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa wakati akifungua baraza la wafanyakazi Wizara ya Madini jijini Dodoma. Dr. Kiruswa amesema kuwa sekta ya madini ni kichwa cha serikali, hivyo kupitia mikakati yake ukiwemo wa Vision 2030 unaosema madini ni maisha na utajiri, ambao unalenga kufanya utafiti wa kina kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2030, tofauti na sasa ambao umefanyika kwa asilimia 16. Dr. Kiruswa ameongeza kwamba mkakati huo ni muhimu kwa taifa kwa sababu unawezesha kujua kiwango cha rasilimali madini na aina nyingine za madini na uwepo wa maji, jambo ambalo litafungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za kiuchumi kwa maendeleo endelevu ya taifa. Sambamba na hapo, Dr. Kiruswa amefafanua kuwa mkakati mwingine ni Mining for Brighter Tomorrow ambao unalenga kushirikisha vijana na wakina mama katika mnyororo wa thamani madini kwa kuwapatia vifaa vya uchimbaji, kuwaunganisha katika mfumo wa masoko, kuwaongezea ujuzi wa kutambua maeneo ya kuchimba kulingana na taarifa za utafiti. Hivyo ni wajibu wetu kutangaza mikakati hii kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kuhusu ajenda ya nishati safi, Dr. Kiruswa amefafanua kuwa Tanzania ina madini mengi ya kimkakati ambayo yanazalisha nishati safi, hivyo amewataka watumishi kutumia fursa hiyo kueleza kuhusu umuhimu wa kutumia nishati safi ambayo ni ajenda ya kimkakati kwa taifa. Naye mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Madini, Mhandisi Yahya Samamba ameeleza kwamba kupitia vikao vya baraza wajumbe wanapata fursa ya kujadili na kutathmini utekelezaji wa mipango iliyojiwekea kwa mwaka husika. Mhandisi Samamba ameongeza kwa wizara kupitia taasisi zake inaendelea kujenga sekta ya madini kwa kufanya tafiti, kuongeza thamani madini, kuongeza mapato serikalini na kutoa taarifa za uwazi kwa jamii zinazotokana na sekta ya uziduaji kwenye madini, mafuta na gesi.